Happy happy mtazamaji wa Mauzo Classic TV. Behind the camera yupo Genius, mimi ni Gustavo Abubakar Meki. Nipo kitaa zaidi na The Wolf.
Yeah.
Eh bana, mambo vipi?
Safi.
Njema.
Yeah.
Vipi harakati za kimuziki?
Zimekaa kabisa yani.
Fresh kabisa. Barida.
Yeah.
Maunyama.
Nyama sana yani. Yeah.
Abana, kuna track moja inaitwa Alhamdulillah. Yes. Katika ile ngoma kuna mambo mle mmeimba nini, lakini kunaonekana kama samaki fulani kakanyagwa hivi, lakini tukija kuangalia mle ndani mna story nzima ambayo kama mnamchana Wizzy Gang, wakati wote ni marapa.
Yeah.
Hili swala limekaje kwa upande wako ise The Wolf?
Kwa kumchana vile kwanza tuseme ni fresh na ni sawa zaidi sana. Sababu mimi rapa kweli na mchana.
Yeah.
Na yeye ni rapa, alikuwa anachana rapa mwenzake, kwa tunanyoka kama hivyo yani.
Kwa mnabaki mnanyoshana hivyo, yaani mia mia.
Yeah. Eh. Ya mia kabisa yani.
Na makusudi ya ngoma ile yalikuwa ni yapi zaidi?
Makusudi ya ngoma ile, alhamdulillah.
Yeah, alhamdulillah hiyo. Yeah.
Nakumbuka siku moja tulikuwa studio kwa Cheche.
Yes. Yes.
Sasa mimi nifika nyuma na walikuwa wananisubiri.
Yeah. Yeah.
Kutoka kwa mle wengi wasanii wa Wizzy Gang, wengine wana nani. Nikaanza mlangoni kuwasalimia na hapa tano. Kufika kwake, tanangu akaichunia, akaangalia, utafikiri amefumba macho vile.
Kama hakujui fulani.
Nikachunia na mimi. Nikafanya kazi nikarudia. Akili yangu ndio ikaja sasa nikafanya alhamdulillah.
Yes. Okay. Kwa kama vile mnalipiziana visasi.
Ndio kama hivyo yani.
Na leo hii Mr. Sebastian ndo alikuwa meneja wa kwako, na kama tunavyosikia tetesi, kuanzia next week ayupo katika mazingira ya kwetu, na ndo alikuwa meneja wa kwako.
Yeah.
Vipi hili swala limekuweka katika njia panda?
Yaani kwanza hapo ndo na furaha zaidi sana.
Yeah.
Yeah. Sababu kwanza alikuwa kutana na hela, tena hela ndefu, sasa akienda Marekani so ndo zaidi.
Okay.
Kwa hiyo atanikoma
Okay. Na maana utakuwa una vitu vya juu zaidi.
zaidi.
Lakini pia Sebastian ni mtu ambaye ameonekana director mkubwa kwa kiasi fulani.
Yeah.
Vipi, kuna ngoma yote ambayo uliweza kufanya naye kama director wako, lakini pia yeye ndo alikuwa meneja wako mpaka sasa?
Hakuna ngoma sababu nafikiri ilikuwa ni mwaka jana nilikuwa sipo.
Yeah. Okay.
Nilikuwa sipo kabisa. Yaani nilikuwa nimetoka huko, kuna issue fulani ambayo nilikuwa nafuatilia.
Okay. Na lakini pia kuna swala nzima la kufanya collab na wasanii wengine. Vipi, kuna wasanii akina nani ambao unawakubali zaidi kwamba ukifanya nao collab ngoma inaiti sana?
Mr. Mlimwengu.
Yes.
Yeah, Frank Sono. Yaani nikifanya naye lazima kazi yangu itaenda vizuri.
Okay.
Na ni mwanangu wa faida kweli.
Okay.
Yeah.
Yeah, mbali na Frank Sio, Mr. Walimwengu, ni wasanii kina nani wengine ambao mkishirikiana unahakikisha kwamba yes, siku inaenda?
Oh mama.
Oh mama mara nyingi wanamuita nani tena huyu?
Dalton Gwiji.
Dalton Gwiji. Na leo hii mpo katika maeneo haya kwamba kuna kitu cha All Stars ambacho mnakifanya kama kolabo.
Yeah.
Mazumuni ya kitu hiki ni yepi zaidi ili kuhakikisha kwamba kazi zenu zinafahamika?
Kwanza tulijisikia tufanye hivi sababu anaenda ni bosi yangu mimi.
Yes. Okay.
After ni mtu ambaye ana jina kitaa.
Okay.
Kwa nikampendekeza zaidi sana. Sitofurahi uende tu kimya kimya kama vile mtu ambaye hajulikani mkijiji.
Yeah.
Kwa hiyo tufanye kitu cha kuonekana, ende nacho.
Je, huoni kama kuondoka kwake Sebastian kumeacha pengo, kutakuwa kumeacha pengo kubwa katika masuala mazima ya shooting za muziki?
Yeah.
Na vipi katika zile kukava nafasi za wale madirector, ni nani mwingine ambao unaweza ukampendekeza ili kwamba ahakikishe anafanya kwa jitihada na juhudi kubwa ili kazi za wasanii ziendelee mbele zaidi?
GM Niga.
GM Niga. Yes, nafikiri kuna GM Niga, kuna Genius na wengine kibao. Vipi wote hawa kuna uwezekano wa kuweza kufanya nao mawasiliano ili kusudi kuhakikisha kwamba ngoma zenu zina hit sana?
Lazima.
Yeah. Wanajamii watarajie nini kutoka kwako kuanzia sasa? Kwa sababu umesema Sebastian alikuwa bosi wako, alikuwa na mkwanja mrefu, lakini pia ndo hivi kaondoka.
Kwa hivi ameondoka, wanajamii watarajie mambo yepi mazuri kutoka kwako?
Kwanza nawaambia kwa hivi, wahakikishe bando zao kwenye simu zisikauke.
Yeah.
Sababu nafikiri yani akitua tu Marekani, wahakikishe bando zao zinakuwa juu zaidi, sababu yani hawatonichoka kweli, hawatonichoka.
Ina maana ngoma zitatoka siku baada ya siku.
Kama sile vile.
Okay. Na changamoto ambazo unakumbana nazo katika masuala mazima ya kimuziki ni yapi zaidi? Changamoto.
Yani haya masuala ya kubebana studio.
Yes.
Basi tu.
E bana, ushauri kwa wasanii wenzako lakini pia kwa jamii nzima ambayo wanakutazama mbele ya kamera za Mauzo Classic TV.
Ushauri wangu kwao, wajue kwamba support ni kitu kizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo nikifanya kazi yangu, nikimsambazia linki, kuna wengine ambao wanashuhudia.
Yes.
Kwa hiyo kitu sitaki. Ndio maana tukafanya kitu kwa kuweka screenshot.
Yeah. Okay.
Na kutumia linki afu unaingia unaangalia screenshot unanisaidia.
Okay.
Mambo kama hayo. Kwa hiyo tuzidi kupushana mbele.
Okay. Mtazamaji wa MAUZO Classic TV, ndivyo nakamilisha na The Wolf, jamaa ambaye alikuwa under direction ya Sebastian ambaye pia ni director mkubwa katika mazingira ya kwetu. Hatuna la ziada, lakini usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki. Heshima za kipekee zikufikia the CEO of MAUZO Classic TV, Mr. Isa na kati ya USA. Hii ni heshima ya Bongo Flava. Siku njema, salute kwako mtazamaji.